Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii, shughuli mada ambayo inahusiana na ujasiriamali, darasa la sita. Ulipokuwa darasa la tano ulijifunza maana ya ujasiriamali, jinsi ya kujenga tabia za ujasiriamali na aina za ujasiriamali. Pia ulijifunza faida za ujasiriamali na fursa za kibiashara zinatokana katika sehemu zenye mito, mabwawa, maziwa na bahari. Aidha, ulijifunza shughuli zinazofanyika mijini na vijijini, sehemu zenye ufugaji na viwanda. Katika sura hii utajifunza makundi ya ujasiriamali, sifa za mjasiriamali, faida za kuwa mjasiriamali, biashara na mambo muhimu ya kuzingatia katika ujasiriamali kama biashara, mjasiriamali. Vile vile utachambua changamoto zinazoikabili jamii ya Kitanzania katika kutumia fursa zilizopo kwenye mazingira na namna za kukabiliana nazo na changamoto hizo. Mada hii itakusaidia kubaini changamoto zilizopo katika mazingira unayoishi na namna ya kukabiliana na kuwa fursa. Pia utaweza kutumia elimu hii kuongeza kipato cha familia yako na kuongeza pato la taifa kwa kujiajiri na kuajiri wengine. Fikiria maana ya ujasiriamali na aina zake. Umeomba pesa za matumizi kutoka kwa wazazi au walezi wako mwezi huu. Namna ulivyozitumia pesa hizo, watu uliowalipa pesa hizo, shughuli unazozifanya unayoweza kuifanyia ili kupunguza matumizi ya pesa hizo. Soma kisa kifuatacho kisha jibu maswali. Musa ni mfanyakazi wa kijiji cha Fukufuku na mwanafunzi wa kidato cha nne. Kwa muda mrefu katika kijiji chao kulikuwa na shida ya usafiri wa kwenda sehemu mbalimbali zinazopatikana huduma muhimu kama vile gulioni, kituo cha afya na ofisi za posta na simu. Hivyo huduma na ofisi za posta, hivyo huduma kama kuchaji simu, kutuma barua na mahitaji mengineo zilipatikana kwa shida sana. Vile vile maji yalikuwa yanapatikana kwa shida sana, tena kwa kutembea umbali mrefu. Wanakijiji walitamani kuhamia kijiji cha jirani ambapo huduma hizi zilikuwa zinapatikana. Musa kama kijana na mkazi wa kijiji cha Fukufuku aliathiriwa pia na matatizo haya na hakika hakupendezwa nayo. Kwa kuyaona matatizo haya, aliamua kutumia maarifa aliyopata katika somo la fizia kutengeneza umeme wa kuchaji simu kwa kutumia betri ya gari. Wanakijiji walifurahi sana kwa sababu huduma ya kuchaji simu ilianza kupatikana karibu. Musa alitoza gharama kidogo ya shilingi 100 kwa kila simu iliyochajiwa kwake. Kwa kuwa alikuwa mwanafunzi, Musa alipatana na Kalolo, kijana aliyekuwa amemaliza darasa la saba. Ilimfanya amfanyie biashara ile. Musa alimtafuta mzee Ngangafu wa kijijini pale aliyekuwa na ujuzi wa kuandika na kutafsiri mikataba ya kazi. Mzee Ngangafu, Musa na Kalolo walikaa kwa pamoja na kukubaliana namna ya kufanya biashara ile. Mzee Ngangafu aliweka makubaliano ya Musa na Kalolo katika maandishi, na huo ndio ukawa mkataba kati yao. Mkataba ulihitaji kila mmoja awe na shahidi wake, hivyo Musa na Kalolo walitafuta mashahidi na wote kwa pamoja walisaini mkataba ule. Musa na familia yake walifurahi sana kwa kuwa biashara hiyo iliingiza kipato cha familia. Baada ya miaka mitatu, Musa alipata fedha za kutosha kuchimba kisima cha maji. Alichimba kisima cha kwanza na kuanza kuuza maji. Biashara hii ya kuuza maji ilimuingizia fedha nyingi sana. Wanakijiji wote walifurahi sana kwa kuwa walipata maji safi karibu. Walimsifu sana kijana Musa kwa ubunifu wake. Tuanze kuangalia makundi ya ujasiriamali. Kutokana na sera ya kuendeleza biashara ndogo na za kati Tanzania ya mwaka 2003, ujasiriamali biashara umegawanyika katika makundi manne. Mgawanyo katika makundi hayo umefanywa kutokana na idadi ya wafanyakazi na kiasi cha mtaji unachomiliki mfanyabiashara. Makundi ya ujasiriamali ni kama ifuatavyo. Kundi la kwanza ni ujasiriamali biashara mdogo mdogo. Ujasiriamali biashara mdogo mdogo. Kundi hili lina wafanyakazi wasiozidi wanne na mtaji wa shilingi milioni 5. Kundi la pili, ujasiriamali biashara ndogo ndogo, ujasiriamali biashara mdogo. Kundi hili lina wafanyakazi watano hadi 49 na mtaji wao kuanzia milioni 5 hadi milioni 200. Kundi la tatu ni ujasiriamali biashara wa kati. Hili ni kundi lenye wafanyakazi kati ya 50 hadi 99 na mtaji wao ni zaidi ya milioni 200 hadi milioni 8. Na kundi la nne ni uzalishaji biashara mkubwa. Kundi hili lina wafanyakazi 100 na zaidi na mtaji wao ni zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa kundi ambalo litakuwa na vigezo vinavyokinzana kiasi cha mtaji kinachotumika kuamua. Kwa mfano, kama wajasiriamali biashara watakuwa na idadi ya wafanyakazi wanne lakini wana mtaji wa shilingi milioni 100, milioni 200, basi kundi hili litakuwa ni la wajasiriamali biashara wa kati. Sifa za mjasiriamali. Zipo sifa zinazofanya mtu kuwa mjasiriamali. Sifa hizo ni kama ifuatavyo. Mjasiriamali ni mtu mwenye maono na anayetimiza ndoto yake mwenyewe. Kwa tunaambiwa mjasiriamali lazima aweze kuwa na maono na aweze kutimiza ndoto zake mwenyewe. Mjasiriamali huna budi kuwa na picha ya kile unachotaka kukifanya au unachokifanya. Kwa hiyo lazima mjasiriamali uwe na picha ya kila kitu ambacho unataka kukifanya au ambacho unakifanya. B, mjasiriamali ana uwezo wa kuwashawishi wengine kununua bidhaa au huduma anayotoa. Mjasiriamali anakuwa na uwezo wa kuwashawishi watu wale wanaomzunguka kuweza kununua bidhaa yake au kuweza kuchangia katika huduma ile ambayo anaitoa. Kama anauza bidhaa, watu waweze kuchangia katika bidhaa yake. Kama anatoa huduma fulani, watu waweze kupata huduma kutokana na ile huduma ambayo anaitoa. Vile vile tunaambia mjasiriamali ni mtu mbunifu anaweza kutatua changamoto na matatizo yanayomkabili katika jamii husika. Mjasiriamali ni mtu yule ambaye anakuwa ni mbunifu na anaweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili katika jamii husika. Tunaposema mjasiriamali, lazima uweze kutatua changamoto ambazo zinakukabili katika jamii yenu au jamii hiyo husika ambayo unaishi. Ubunifu katika bidhaa. Ubunifu katika bidhaa au huduma ni kitendo cha kutengeneza bidhaa au kutoa huduma iliyo bora zaidi kuliko bidhaa na huduma nyingine. Ili watu waweze kununua bidhaa au huduma yako, ni lazima iwe tofauti na bidhaa nyingine zinazopatikana katika mazingira. Tofauti inaweza kuwa ni ya muda. Tofauti inaweza kuwa ni ya muda, bidhaa inayotumika bila kuharibika. Kwa mfano, maziwa yanayotengenezwa kiwanda A yanatumika kwa muda wa wiki moja, kisha yale yanaharibika, na yale yanayotengenezwa katika kiwanda B yanatumika kwa muda wa miezi mitatu. Wenye maduka watapendelea kununua maziwa ya kiwanda B yanayodumu kwa muda mrefu ili wasipate hasara. Kwa mfano huu, mjasiriamali wa kiwanda B ametumia ubunifu wa kutumia maziwa kudumu kwa muda mrefu zaidi. Muhimu ni bidhaa kuwa na viwango bora. Ni muhimu bidhaa kuwa na viwango bora kudhuru afya bila kudhuru afya ya watumiaji. Vile vile tunaambiwa mjasiriamali ni mtu mwenye uwezo wa kuwasikiliza wateja wake na kuwahudumia kwa kadri ya mahitaji yao. Mjasiriamali anakuwa na uwezo wa kuwasikiliza wateja wake, anasikiliza shida za wateja wake. Wateja wake kama anaona mapungufu kwenye biashara, anamuelekeza, anakubaliana na vile. Kwa hiyo anakuwa anasikiliza wateja wake na anaweza kutatua yale matatizo ambayo wateja wake. Kwa hiyo inamfanya biashara yake kuweza kukua. Vile vile tunaambia mjasiriamali awe na uwezo wa kuyatambua mahitaji ya jamii na kuyatimiza kwa kuanzisha biashara itakayokidhi mahitaji husika. Lazima mjasiriamali uwe na uwezo wa kutambua mahitaji ambayo yanahitajika katika jamii yako, ili ukishatambua mahitaji ambayo yanahitajika kwenye jamii yako uweze kuanzisha biashara ambayo itakidhi yale mahitaji ambayo yanahitajika katika biashara yako au katika jamii yako. Kwa hiyo utaanzisha biashara kutokana na mahitaji ambayo yanahitajika katika jamii yako. Vile vile ni mtu mwenye uthubutu wa kufanya kitu kinachofikirika kwa vitendo. Kwa hiyo tunagundua kwamba mjasiriamali ni mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho kinafikirika kwa vitendo. Yeye anafanya kile kitu kwa vitendo zaidi. Vile vile ni mtu mwenye ujasiri wa kufanya maamuzi kwa wakati na kuyasimamia.
Vile vile mjasiriamali anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi kwa wakati na kuyasimamia maamuzi yake. Vile vile tunaambia mjasiriamali mtu anaweza kubadilika kulingana na mazingira. Vile vile tunaambia huyu mjasiriamali ni lazima aweze kubadilika kulingana na mazingira. Mfano, kama kuna bidhaa anauza, akiona ile bidhaa imepitwa na wakati au haitumiki, ni lazima ataleta bidhaa ambayo itahitajika kwa wakati huo au itaendana na mahitaji ya muda huo. Vile vile mjasiriamali ni mchapakazi na anayetumia. Kwa hiyo vile vile tunasema mjasiriamali ni mchapakazi na anajituma. Kwa hiyo ukiwa mjasiriamali lazima uweze kujituma, hauwezi ukafanikiwa bila kujituma. Kwa hiyo lazima uwe mchapakazi na ujitume katika mambo yako ili uweze kuendelea. Vile vile ni mpambanaji na anapambania anachokiamini na uhitaji na kukihitaji mpaka akipate. Vile vile mjasiriamali lazima aweze kuwa mpambanaji na apambanie kile anachokiamini na mpaka akipate kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo mjasiriamali lazima uwe na kitu ambacho unakipambania, na sio kukipambania tu, ni lazima uweze kukipata kutokana na kile unavyokihitaji. Tuone faida ya kuwa mjasiriamali. Faida ya kwanza, kufanya shughuli unayopenda. Ukiwa mjasiriamali unakuwa unafanya kile kitu ambacho unakipenda. Ulikuwa unataka uwe mfanyabiashara katika ujasiriamali, lazima ufanye ile biashara ambayo unaipenda, biashara ambayo ulikuwa na malengo nayo ndio utaifanya kwa wakati huo. Kitu kingine, kutumia vipaji vyako vizuri. Mjasiriamali lazima uweze kutumia vipaji vyako vizuri, kwa sababu huwezi kutangaza biashara yako endapo hautakuwa na kitu ambacho kitawashawishi watu kuja katika biashara yako. Ili watu waweze kuja kwenye biashara yako, ni lazima ufanye vitu ambavyo utawashawishi watu waweze kuja kuchangia kwenye biashara yako. Kitu kingine, kujiongeza na kujisimamia mwenyewe badala ya kusimamiwa na kuongezwa na mtu. Faida nyingine, unafanya mambo kwa kujisimamia mwenyewe au uongozi na mtu. Haya mambo ambayo unafanyia kujisimamia bila kuongezwa na mtu inakupa faida wewe, kwa sababu utakuwa unafanya biashara na utakuwa unajua changamoto ambazo zinakabili zile biashara, utakuwa unajua faida ambazo unaziingiza kutokana na ile biashara. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kujiongoza vizuri. Kitu kingine, kujipatia kipato binafsi na familia yako. Faida nyingine unapokuwa mjasiriamali, hii inakusaidia wewe kuweza kujipatia kipato binafsi wewe na familia yako. Kipato ambacho unakiingiza kwenye ujasiriamali itakusaidia kuweza kuendesha familia yako na kuweza kutimiza mahitaji yako. Vile vile inakusaidia kupata ajira na kutoa fursa za ajira kwa wengine. Kama mjasiriamali inakusaidia wewe kuweza kupata ajira, au la sivyo, kama utaweza kupata ajira wewe mwenyewe utakuwa unamiliki hiyo biashara, utaweza kuajiri watu ambao utawasaidia watu wengine ambao walikuwa hawana kazi kuweza kufanya kazi katika eneo lako. Kitu kingine, kupata rasilimali ambazo unawezesha kurithisha watoto. Ukiwa mjasiriamali, kwa sababu utakuwa umepata vitu ambavyo umevuna mwenyewe kwa nguvu zako, kwa hiyo unapata ule uwezo wa kuweza kuwarithisha watoto wako. Kwa hiyo kama mjasiriamali unapata vitu vingine ambavyo utaweza kuwarithisha watoto wako. Kitu kingine, husaidia kupunguza tofauti ya maendeleo baina ya watu. Ukiwa mjasiriamali inasaidia kupunguza ile tofauti ya kimaendeleo baina ya watu katika jamii au mkoa au nchi. Kwa hiyo tunagundua kwamba ukiwa mjasiriamali unaweza kujua au unaweza kupata kupunguza ile tofauti ilikuwepo baina ya watu katika jamii husika. Tuone mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza ujasiriamali. Kila kitu unachofanya ni lazima kuwe na mambo ya kuzingatia ili uweze kufikia malengo ya kitu hicho husika. Jambo la kwanza, kuwa na wazo la kibiashara. Ili uweze kufikia lengo lako, ni lazima uwe na wazo la kibiashara. Ujue, je, katika hili eneo ninaloishi nianzishe biashara gani? Au ili niweze kufanikiwa katika hili eneo nifanye jambo gani ambalo litaniwezesha mimi niweze kufanikiwa au niweze kuendeleza mambo yangu. Hilo ni jambo la kwanza, kuwa na wazo la kibiashara. Jambo la pili ni kuandaa mipango au mpango wa kibiashara. Ili uweze kuwa mjasiriamali ni lazima uweze kuandaa mpango wa kibiashara. Huu mpango ambao utakuongoza wewe katika kuweza kufanya biashara zako ambazo umepanga kuzianzisha. Kwa hiyo ni lazima uweze kuandaa mpango ambao utakuwezesha wewe kuanzisha biashara husika katika eneo ambalo unaishi. Tunaambiwa kwamba jambo lingine ni kufanya utafiti. Hauwezi ukaingia kwenye biashara kwa kuiga. Lazima uwe na kitu ambacho kitakushawishi uweze kuingia kwenye biashara. Na kama kutashawishi wewe kuingia kwenye biashara, lazima ukitafiti kile kitu. Je, kina umuhimu gani?
Kwa wewe ukikifanya kina madhara gani au kina faida gani? Lazima utambue kila jambo linakuwa na faida, linakuwa na lingine linakuwa na faida na pamoja na hasara. Lakini sasa lazima uzingatie, je, faida ni kubwa kuliko hasara? Ukiona kama faida ni kubwa kuliko hasara, unalifanya. Lakini ukiona kunakuwa na hasara kubwa kuliko faida, hilo jambo unaachana nalo. Jambo lingine, kufahamu mahitaji ya wateja wako. Kabla ya kuanzisha biashara ni lazima uweze kufahamu mahitaji ya wateja wako. Hauwezi ukaanzisha biashara sehemu ambapo hiyo biashara inafanyika kwa kiasi kikubwa, hautaweza kupata faida kubwa. Ili uweze kupata faida ni lazima uanzishe biashara kutegemeana na ile faida, kutegemeana na ile uhitaji wa sehemu husika. Kama kuna uhitaji mkubwa, ukianzisha ile biashara itakusaidia uweze kupata faida kwa kiasi kubwa. Jambo lingine ni kujifunza kuhudumia watu. Wakati huo unapojiandaa kufungua biashara yako, ni lazima ujifunze namna gani utawahudumia wateja wako au namna gani itakusaidia wewe kuweza kuongoza wateja wako wakati wa kufanya shughuli zako hizo. Kitu kingine, jenga na tabia ya kujifunza vitu vipya. Ni lazima ujenge tabia ya kujifunza vitu vipya. Sio kila siku unakuwa na wazo la zamani. Lazima uanzishe wazo jipya kila kukicha ili biashara yako iweze kuendelea. Jambo lingine, kujielimisha zaidi na kuboresha biashara yako. Ni lazima uweze kujielimisha na kuboresha biashara yako ambayo itakusaidia kuweza kuinua biashara yako. Jambo lingine, kujiamini kwa kile unachotaka kukifanya. Jiamini kuwa una uwezo wa kufanya biashara. Amini kwamba unaweza kufanikiwa. Pata elimu ya masuala ya biashara ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanikiwa katika hiyo biashara yako. Tumia washauri wenye uwezo wa kupata maelezo kuhusu yafuatayo. A. Kiasi cha fedha unachohitaji kuanzisha biashara. B. Kiasi cha fedha kinachohitajika kama gharama ya uendeshaji. C. Biashara yako itatengeneza faida ya kiasi gani? D. Utauza kiasi gani kabla ya kupata faida. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hicho kitu unachoanzisha kitakuwa katika ulimwengu gani au kitaendaje ili uweze kufanikiwa na hiyo biashara ambayo utaenda kuianzisha. Sasa tuangalie changamoto ambazo zinawakabili wajasiriamali wa biashara wadogo wadogo wa hapa Tanzania. Changamoto ya kwanza, upungufu wa mtaji wa kufanya biashara. Anaweza kuwa na wazo zuri la kuanzisha biashara lakini akakosa ule mtaji ambao ukamfanyia kufikia malengo yake. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto ya kuweza kukosa mtaji wa kufanyia biashara. Changamoto ya pili, kutokuwa na soko la uhakika la bidhaa. Anaweza akawa na wazo la kuanzisha biashara fulani au bidhaa fulani lakini kutokuwa na soko la ile bidhaa kuuzia ile bidhaa. Changamoto ya tatu, mahitaji kidogo ya bidhaa na huduma. Mahitaji kwamba ile bidhaa isiwe na uhitaji mkubwa katika kutumia kwake. Changamoto ya nne, bei ndogo ya bidhaa na huduma zinazotolewa na wajasiriamali wa biashara hizo. Kwamba bei ile ni ndogo au ile bidhaa ambayo anatengeneza haitampa faida kama alivyohitaji yeye, ambapo inaweza kumpelekea hasara. Mfano, anatengeneza kitu kwa kutumia gharama ya 4800, anakuja kuuza kwa 4900. Hii gharama ni ndogo ambayo haitamsaidia kuweza kuendesha mambo yake, ambapo faida itakuwa ni shilingi 100, bado itakuwa hajaigawa katika mafungu yake. Kwa hiyo kama hajaigawa bado inaweza ikawa ni ndogo. Ingine ni gharama kubwa za kupata mikopo kwa ajili ya shughuli za ujasiriamali. Wanakutana na gharama kubwa za kuweza kupata mikopo ambazo zitasaidia kuweza kuendesha biashara zao. Jambo lingine, upungufu wa wataalamu ambao wataweza kuwasaidia kuendesha katika hizo shughuli zao. Kitu kingine, kukosa taarifa muhimu zinazohusu wateja, masoko na bidhaa zinazopatikana. Kwa hiyo vile vile unaweza kuwa akakosa taarifa ambazo ni muhimu ambazo zitasaidia yeye kuweza kuongeza biashara yake. Pia zipo imani potofu kwa mjasiriamali mwenyewe. Kwa hiyo vile vile tuangalie changamoto zingine ni imani potofu kwa mjasiriamali mwenyewe ambaye anataka aanzishe biashara. Imani ya kwanza ni ujasiriamali wa biashara ni kipaji cha kuzaliwa. Watu wengi wanaamini ya kwamba mjasiriamali anakuwa na kipaji cha kuzaliwa. Kwa hiyo hii ni imani ambayo inawapelekea watu kuweza kuogopa kuingia kwenye ujasiriamali. Vile vile uwezo mkubwa wa kifedha. Baadhi ya watu huamini kuwa huwezi kufanikiwa bila kuwa na fedha kubwa au fedha ya kutosha, wakati unaweza kuanzisha mradi mdogo na ukakua. Jambo la tatu, wajasiriamali biashara ni watu waliofeli kielimu na kijamii. Wanaamini kwamba wafanyabiashara ni watu ambao wamefeli kielimu na kijamii. La hasha, wakati unaweza kuwa msomi na ukafanya shughuli za ujasiriamali.
Ili ufanye biashara kwa mafanikio lazima usome masomo ya biashara. Vile vile wanaamini tena, ili ufanikiwe kibiashara lazima usome masomo ya kibiashara. Njia za kukabiliana na changamoto hizo. Njia ya kwanza, serikali kuboresha huduma za wajasiriamali za kibiashara. Kwa hiyo serikali inatakiwa kuweza kuboresha huduma mbalimbali za kijasiriamali za kibiashara, hii ambayo itasaidia wajasiriamali kuweza kufanya biashara zao kikamilifu. Jambo la pili, kuboresha mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Lazima kuboresha mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinasaidia watu kuweza kuingia katika ujasiriamali. Ya tatu, kupunguza urasimu katika masuala yanayohusu kufanya biashara. Ya nne, kuboresha mifumo mbalimbali ya ulipaji kodi kwa wajasiriamali. Ya tano, kuimarisha soko la ndani na la nje la bidhaa na huduma zinazozalishwa na wajasiriamali wa biashara husika. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tutaweza kutatua changamoto za mtu binafsi. Changamoto za mtu binafsi katika ujasiriamali, jambo la kwanza ni kuweza kutafuta elimu ya ujasiriamali. Ili kuweza kufanya biashara yako ya ujasiriamali kuwa mzuri, lazima uwe na elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo hatuna budi kutafuta elimu ya ujasiriamali ili tuweze kuendelea na biashara yetu vizuri. Jambo la pili, kuanzisha biashara na mtaji kidogo kisha kuendelea kadri biashara inavyokuwa. Shirikiana na watu wenye fedha lakini hawana mawazo ya ujasiriamali. Kwa hiyo unaweza ukawa una wazo, ukaenda kumfuata mtu mwenye fedha mkaanzisha biashara. Jambo la nne, kujenga uaminifu kwa watoa huduma bora na kutunza ahadi ili kuendelea kupata wateja. Uweze kujenga uaminifu kwa wale watu ambao unawapatia huduma ili uweze kujenga uaminifu kwa wateja wako. Jambo la nne, kufanya utafiti wa kina kuhusu soko kabla ya kuzalisha au kununua bidhaa. Uwe na uhakika wa soko ambalo utaweza kusaidia kwenda kuuza bidhaa yako. Jambo la tano, kubuni njia za kuboresha bidhaa. Lazima uwe na njia bora ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuboresha bidhaa. Na jambo la sita, kutunza kumbukumbu sahihi na kikamilifu za kibiashara yako. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha ujasiriamali. Sina zaidi la ziada zaidi ya kusema asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.